Habari za mchana. Naomba twende huko tuwatupishe mabarabara watu wafanye kazi.
Waziri anakutana nao ambapo anabainisha kuwa taarifa wanazolalamika zimefika katika ofisi mbalimbali za serikali, lakini hakuna suluhisho alilopata. Maeneo wanayoishi wameambiwa wasiendeleze kwani hawana uhalali nayo, hali inayowafanya kushindwa kufanya maendeleo na shughuli mbalimbali.
Hizi beacon hizi licha ya kutuzuia sisi kufanya maendeleo ya kwetu sisi wenyewe binafsi, zimezuia maendeleo ambayo tunapaswa kuyapata kutoka serikalini. Kwa mfano miundombinu hiyo kama barabara, maji, vitu vyote hivyo haturuhusiwi.
Nyumba zetu baba, ukija hata mimi kwangu mimi ni mmoja wapo. Kuna siku ilipigwa blast, kabati langu la vyombo likadondoka, vyombo vyote vikavunjika. Alafu leo wanatumwa watu wanaambiwa hamna asali. Mtu anayesema hivyo ni kwa sababu yeye haishi huku.
Mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu amesema matatizo ni mengi ambayo yanatakiwa kumalizwa ili wananchi wapate haki zao.
Kwa hiyo miundombinu yote ya eneo hili ambalo liko kilomita 1 kutoka kwenye mgodi, sehemu ambayo watu wanaishi kama wako mbinguni, nje ya mgodi hawana maji, hawana barabara, watoto wanakaa chini, shule zinapasuka. Tumemuomba Mheshimiwa Waziri akaone mwenyewe.
Wananchi wametakiwa kuiamini serikali ya awamu ya 5 kuwa suala lao linafanyiwa kazi.
Serikali haiwezi kukubali mtu mmoja afe, ni afadhali ufunge mgodi. Kama mgodi umesababisha. Naelezea umuhimu wa binadamu. Nyamalembo oye! Naelezea umuhimu wa uhai wa binadamu. Sijasema tunafunga mgodi, nalinganisha uhai na mambo mengine. Uhai ni kila kitu. Kwa hiyo kama kuna jambo limetokea, aminini tunalifanyia kazi.
Kwa upande wa GGM inakataa kuwa kuna barua imeandika kuzuia kwa wananchi kuendeleza maeneo yao.
Niseme tu kwamba taarifa yote rasmi inayotoka GGM inapaswa kuwa imesainiwa na meneja mkuu na kuonyesha inakwenda kwa nani na madhumuni ya taarifa hiyo. Katika karatasi ambazo tunakutana nazo, ambazo tunakutana na karatasi tofauti tofauti, siwezi kusema ni ipi ambayo ni ya GGM au la sio ya GGM, na kwa hiyo sitaki kuitambua yoyote kwamba ilitolewa na GGM na hiyo siitambui.
Kwa hiyo huitambui. Tumemaliza.
Naibu Waziri Kalemani ametembelea nyumba za walioathiriwa na milipuko na kuangalia vigingi vilivyowekwa na GGM. Maamuzi anayotoa ni kuwa inaundwa tume itakayoanza kazi Jumatatu. Itahusisha wabunge, madiwani, ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya mji, madini na viongozi wa mitaa, na kutaka mgodi wa GGM usihusike katika kamati hiyo.
Kwa hiyo hilo zuio halipo. Kwa hiyo wananchi wanalima, wanafuga, wanafanya shughuli zao. Wanajenga, wanafanya shughuli zao. Wakisema waondoke, wanaanza kwanza kuwafidia kabla ya kuwaondoa. Hilo tumemaliza. Sasa ikionekana kwamba waondoke, haizuii kulipwa stahili ambazo muda wote wamepoteza. Muda wa nyuma utazingatiwa kama kawaida.